Mkutano huu unamulika sana katika matumizi sahihi au matumizi bora ya masuala ya mtandao. Umekuja tumeona kwamba yale maisha tulikuwa tunaishi ya kawaida, traditional life, yamebadilika, yamekuwa katika mtandao. Unakumbuka sasa hivi watu wanafanya kazi katika kimtandao, kwamba tunasema remotely, lakini sio mpaka uende ofisini.
Yaani sio lazima uende ofisini. Kwa hiyo mtu kwa mfano yuko Tabora lakini anafanya kazi na wenzake walioko Geneva, Uswisi.
Lakini kuna maharamia wa kimtandao ambao wana, au tunasema predators, cyber predators wa kimtandao ambao wanaweza wakaharibu matumizi.
Waharamia wa kimtandao kwa Kiswahili.
Lakini pia kuna vijana au watumiaji mbalimbali ambao sio wema, wanaweza wakaharibu matumizi ya mtandao, kama vile kuna hate speech,
Kauli za chuki,
cyberbullying,
uonevu wa kwenye mtandao,
cyber fraud wa kimtandao, wizi na nini.
uhalifu wa kimtandao.
Lakini pia sasa hivi kuna hybrid war, ni vita vinavyopigana kwa njia mbili, either ya kimtandao au njia ile ya physical.
Kwa hiyo kwamba labda watu muende uwanja wa vita au kwenye mtandao mnapambana.
Ndio. Na pia unakumbuka kipindi cha corona tulirudi nyuma tukaenda kwenye kidijitali zaidi. Usalama wa kimtandao ukawa
Umetikiswa.
umetikiswa. Wizi sasa hivi unafanyika kwa kimtandao. Kutengeneza protest, unaweza ukaandamana kwa njia ya mtandao, yani ukiwa na malalamiko yako unasikilizwa. Lakini pia unaweza ukawa pia na privacy, yani kuwe kuna ulinzi, faragha ya mtandao.
Faragha.
Yani maisha unayoishi sasa hivi mtandao unaweza kufanya ukawa uchi muda wowote. Inategemea na jinsi unavyotumia kwa kutokana na digital footprint zako.
Yaani kwamba labda wewe mawanda yako ya kidijitali yako vipi? Sababu kuna mwingine labda vitu vyake akivichapisha ni pale pale tu, lakini kuna mwingine labda na wafuasi wengi, kwa hiyo vikasambaa. Sasa huu mkutano unalenga kufanya nini?
Sasa inalenga katika kuchagiza good governance kwenye mtandao wa mtandao.
Usimamizi bora wa
Mfano sasa hivi kuna AI,
Inasema artificial intelligence, akili mnemba.
artificial intelligence, mnemba,
Kwa Kiswahili tunasema akili mnemba.
Sasa fikiria sasa hivi vita vinapigana kwa akili mnemba. Matumizi mbalimbali ya kimtandao yanatumika nanili akili ya mnemba. Aya, hebu niambie, una deliver mzigo, unawasilisha mzigo.
Au unawasilisha kwa mtu.
Sasa hapa hivi sisi wenyewe tunaweza tukawa tunazungumza hivi, lakini labda kamera zenu zinatumia ni robot ambazo kwamba yeye anaweza kamove akaenda sehemu moja. Lakini kumbuka kwamba kunaweza kukatokea kama ikitumika vibaya inaweza ikasababisha hatari yoyote ile kwenye chumba hiki au hatari yoyote. Inamaanisha kwamba kama kutokea kuna udukuzi aina yoyote. Je, kuna sheria au kuna miongozo ambayo inalinda vitu kama hivyo? Na hii katika international level
Katika ngazi za kimataifa.
ya kimataifa, kama Umoja wa Mataifa iliona kwamba matumizi ya mtandao yameongezeka, kwa hiyo ikachagiza kwa kuna huu mkutano wa mara kwa mara, hizi dialogues, ili kwamba kuweka misingi au mwongozo wa kuzidi wa ulinzi wa usalama wa kimtandao, na hii itachagiza maendeleo social, economic and political,
Kijamii.
kiuchumi, kiteknolojia, kimazingira, hata mabadiliko ya tabia nchi yanategemea jinsi gani digital hizi spots zinachukua taarifa gani. Maisha ya kimtandao yanachukua data nyingi sana. Hapa tunazungumza data nyingi sana tayari, mitandao mbalimbali. Ukifungua tu ramani na nini, inajua mimi niko hapa, inajua wewe uko hapa. Ukitembea na simu yako popote pale unajua wewe ulipo. Tunasema IP address. Lakini je, kwenye simu kifaa chochote kile cha kimtandao, yani iwe laptop, kompyuta mpakato, kila mmoja na ID yake.
Ambayo iko kwenye simu. Kompyuta mpakato.
Kwa sasa mtu anaweza akatumia hiyo ID vibaya akaham, au unaweza ukatumia ID yako vizuri ukafanya maendeleo. Mfano unapeleka maendeleo vijijini, lazima kuna zile spots ambazo zimewekwa, maeneo dots zimewekwa mbalimbali kwamba kuangalia hapa maeneo haya yanaendelea kwa haraka, hapa hayaendelei kwa sababu gani?
Maeneo.
Labda hakuna maji, hakuna umeme, hakuna nini. Lakini sasa kuna mtu mwingine, hayo ni matumizi sahihi. Mfano kipindi cha census tulitumia dijitali, ilikuwa ni matumizi sahihi ya mtandao. Lakini kuna mtu mwingine anafikiria aweze kudanganya, yani kupitia tu ile ile hizo data zinavyokusanywa, anaweza akatumia kuviolate tu zile terms au kanuni ambazo zipo.
Akakiuka.
Lakini sasa katika huu utawala wa kimtandao ambao tupo hapa hivi unasimamia vitu vingi sana, hasa katika usalama.
Mkutano wa 7. Kwa hiyo ina maana sasa itafika mwisho mtakuja mtapata, mtatoka na andiko au azimio au nyaraka maalum.
Ndiyo kabisa.
Itatokea muda sasa tumefika mwafaka, kwa sababu ni kitu kipya. Kwa hiyo mvutano ni unakuwepo kati ya wadau, kati ya taasisi.
Na unasema kuna mvutano.
Yes.
Nini chanzo cha mvutano huo sasa katika, kwa sababu mnachokitafuta ni kitu kizuri kwamba usimamizi mzuri wa matumizi haya ya TEHAMA katika usalama wa kimtandao. Mambo ni usalama, kwa nini mnavutana?
Maslahi.
Maslahi, eh? Kwa mfano
Mimi hapa nina maslahi yangu binafsi kwa ajili ya masuala ya kimtandao. Mfano unaona andiko pale imetolewa andiko ambalo halikidhi usalama wangu wa kimtandao, privacy, umenielewa, faragha.
Faragha.
Mwingine anataka freedom of expression and information.
Uhuru wa kujieleza na taarifa.
Sasa unamzuia mwandishi wa habari ku collect information na nini?
Kukusanya taarifa.
Kukusanya taarifa na kusambaza taarifa. Aya, analindwaje na hiyo utawala mtandao? Tunakuja kwenye upande wa good governance. Tunasema tusikuwe kuna transparency, lakini kuna serikali zingine hazitaki nini?
Utawala bora. Uwazi.
Uwazi wa au na accountability, uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Sasa utawala wa kimtandao unafichua kila kitu.
Aha,
Kwa hiyo lakini unatakiwa uwe governed vizuri, usimamiwe vizuri.
Usimamiwe vizuri.
Sasa ukienda katika maslahi yale ya haki za kibinadamu, pia ndo hayo unaangalia haki za kibinadamu, unatakiwa upate taarifa, unatakiwa utoe nini, freedom of expression, ujieleze, unatakiwa uwe na kuna good governance na faragha.
Ujieleze, utoe malalamiko yako. Utawala bora.
Na kila nchi na yenyewe inataka faragha, inataka vyote hivyo. Lakini tunavipataje? Inamaanisha kwamba tuwe na mwongozo mzuri au mashauriano mazuri ambayo tutafikia muafaka. Na hivi sio tu kwa sababu ya sasa hivi imekuja, hii inatakiwa iwe endelevu ili hatimaye tupate vitu ambavyo hata vikikaa miaka muda mrefu kwamba tayari tutakuwa tuna solution, majawabu.
Majawabu.